Yako.
Tafadhali, tafadhali.
Huyu
Kama hutaki kulea mtoto uniambie tu.
Calm down. Calm down.
Afisa, angalieni huyu.
Calm down.
Umesikia?
Ni
Calm down.
Mimi sitaki ujinga zako.
nini? Nitalea mtoto si wangu.
Ni wako, mbona unataka kupatia brother yako?
Aya, simulei, nenda ufanye venye unafanya, si kuna sheria. Nenda
Check out. Check. Hi, are you worried about your relationship between you and your partner? Then have no worries. LevyneTV, we do long distance love test here at LevyneTV. So what you need to do is send the name of your partner, the place where he or she is, and the number, his or her number. We'll call him, record it, and send it right to you. So guys, have no worries. LevyneTV has got you. Reach me in WhatsApp using this number, then let's sanitize your couple. Hello, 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 what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So guys, mkiangalia hapa hivi, niko na mwanadada hapa hivi, hamjai muona, na pia niko na Ramsey hapa, and we are here kuhusu mambo fulani hapo tunataka kuona kama vile tunaweza solve. So guys, remember to stay tuned hadi mwisho. Kama uko hapa for the first time na hujasubscribe, kindly subscribe. Na kama unakuanga hapa hivi na hujasubscribe, kindly subscribe. Na kama umesubscribe na hujaguza that notification bell, tafadhali guza that notification bell. Like hii video, let's hit 1K likes, na pia utazama hadi mwisho, alafu uweze kutoa your comment safi pale, alafu tutazidi kushukuru. Ramsey, mambo vipi?
Fresh.
Salimiana huko.
Hey, hey guys. Mko aje? Hope mko fiti, mnaendelea fine kabisa. Okay, then mnaona hapa hivi tuko watu watatu. So watu wawili mmetuzoea kwa macho zenu watu wawili, but mwingine mmoja ni mnew. So huyu mnew ndio pia tunataka mjue like ako hapa kwa sababu gani, because hawezi kaa hapo kama hana sababu, unaelewa? Alafu kitu ingine ni after the issue yenye ilitokea na brother yangu kufanyika pale hivyo, wakati alikuwa amekuja kunipatia key. So that time ndio nilimwambia ukweli na nikaamua pia kuweka everything open, ndio pia to find way, ama ndio nilikuwa pia nataka mjue way yenye brother yangu anafanya nini, inafanya yeye anajaribu kukwepa Farda hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nilikuwa nataka mjue sasa nani na Shedi ni nani, unaelewa? So watu wengi wamecome up wakaniambia mara oh, sijui stop, sijui exposing, sijui vitu zetu kwa nini, hatuja expose kitu kwa nini, cause hii kitu imekuwa ya long time ago, lakini ilikuwa tumenyamazia. But sasa pia unajua advice zenyu pia huwa zinasaidia. So kitu kama hii tujasema amefanya kitu kenye ilitokea, tujasema kama amefanya, si ndio Levyne? Pia sisi tunajaribu kufind way tujue ukweli, cause unajua mtu akijua jambo fulani limeenda sana, ukweli utatokea mahali, ama mtu anaweza tokea mahali akakuja pia akaongea ukweli yenye maybe anajua. That's why tulifanya hivyo. So watu wenye mnakuja na hate comment mnasema mara oh, naweza penda tu like eleweni kitu la pia kitu tunataka kwenyu ni advice. So, kitu kama imetokea, ile advice yako ndio itasaidia. Hata ukitoka hapa hivi, mimi naweza kuambia free of charge. Ukitoka hapo ende kwa brother yangu Shedi. Tunajua yeye ako na makosa. Hata mimi hakuna mtu anakosa, hata mimi niko na makosa. But ukimtusi haitajenga. Unaona, atazoea hiyo matusi. Hata wanasema ukizoesha mtoto ikifika saa 7 panda kwa meza pupu. Ukiwa na wageni atapanda kwa meza na atapupu. Na hakuna kitu itafanya wewe ndio umemzoesha. So ukimzoesha na matusi na umpatie advice, I don't think kama inaweza fanya kitu chochote ama imchange mahali popote.
So guys, I think umesikia. The thing, kuna watu walikuja wakasema like Levyne, wewe okay, kazi yako sijui ni views. Mimi siko hapa juu ya views. Mimi siko hapa juu ya views. The reason niko hapa hivi na reason nawaletea ni kwamba nataka from the advice kutoka kwenu. Nyinyi mkiongea, that's when I post hapa. So team haters wenye mko hapo hivyo, endelea kuhate. Jamani, mtaumwa na bado mjaumwa. Mtaumwa hadi mchoke. So haters, keep on hating. Mambo?
Poa sana.
Kwaje?
Niko poa.
So unaitwa nani?
Marion.
Marion.
Yeah.
Okay, that name nimeisikia juzi juzi, sijai kuwa nikisikiza. So juzi ndo nimeisikia, Ramsey akaniambia like I have Marion. Nataka kuleta Marion. Wakaleta juu because of Shadi. Wakapigana because of Shadi, because of Marion. Sasa Marion ndo nani?
Marion, mimi
Okay, in short anajaribu kuuliza.
baby mama.
How are you related with Shadi?
Okay, Shadi ni baba ya mtoto wangu. Yeah. We were dating before. Yeah.
So uko na mtoto wake.
Yeah.
Why all this time sasa unakuja kutokea, unakuja kusema kwamba niko na Shadi na mtoto na Shadi? Unajua tumekuwa hapa na wewe umeelezea kila kitu from the start, and how I wish fans pia wanaweza elewa the way umenielezea hapa pia wasikie.
Okay, the reason why nimekuja kusema niko na mtoto wake ni vitu hazijakuwa vizuri kwa current relationship yangu. Yeah. Boyfriend mwenye niko na yeye.
So sasa uko na boyfriend?
Yeah, sasa niko na boyfriend.
Okay.
Yeah. So hataki ku accept huyu mtoto. Juu si wake. Yeah. That's why nimekuja kwa baba ya mtoto at least ashughulikie huyu mtoto. Unaelewa? Yeah.
Nakuelewa. So baba mtoto anasema ni Shadi.
Yeah.
Bro. Hapa kunaenda vipi?
Hey.
So umetry ku reach Shadi in one way or the other, ujaribu kuongea naye?
Okay, nimekuwa nikimpigia but sometimes ikienda through ashiki. Saa zingine imezimwa, so that's why nime
Ushaimwelezea about ile jambo ama kitu kingine? Na mtoto ako how old?
Okay, mtoto wako 2 years.
2 years.
Uko wapi? Umefika wapi?
Hello?
Umefika wapi?
Unajua mimi hiyo story yenu
Swali yangu ni rahisi bro. Nakwambianga kuanga mtu umeelewa. Swali yangu imekuwa rahisi tu.
naelewa, lakini mimi hii story zenu mimi sitaki bro. Hizi mambo naenda unawekelea huku unadanganya watu, mimi sitaki bro. Kabisa. Unaniharibia jina kwa nini?
Bro, nisikize.
Una expect nikuje? Kwa heshima ya Levyne nakuja, lakini
Shadi.
yes bro.
Okay, mimi nasema kuja. Unajua kuepa shida si kusolve shida.
Aha,
Shida unafaa una face hiyo shida, si ndio?
aha,
Yeah, so the best thing wewe kuja,
aha.
nataka tuongee. Sawa? Niko tu hapa mimi na Ramsey peke yetu. Nataka tuongee. Ramsey anataka kuongea na wewe na mimi nataka kuongea na wewe. Sawa?
Hata imagine we are off. Leo hata hakuna kitu yenye tuna record. Juu sasa ni kuaibishana kila siku kila siku, vita huku na huku, hapana.
Sawa?
So wewe kuja tumalize vitu mingi zenye ziko hapa katika.
Lakini
Tujue ukweli uko wapi, kama kweli wanakuweka. Unajua mimi sijasema ni wako bro. Labda wanakuwekelea. Unaona? Juu watu wengi wanajua kweli umekuwa nje na uko na do. Unaelewa?
bro, uko na utoto na ujinga mingi. Hii story za maembe ulikuwa unaongea unaambia watu maembe sijui nini.
Sasa nini unaenda kwa maneno mingi?
Shadi. Shadi, Shadi.
Si ukuje saizi hapa hivi.
Shadi.
Nakuja, acha nichukue nini? Uber nakuja.
Sawa. Msikia vile Shadi anasema anakuja hapa hivi. Na by the way ningetaka ikuwe surprise. Sitaki ajue uko hapa. Sawa?
Yeah.
Are you ready to meet?
Yeah, niko ready.
Uko ready?
Yeah.
Haya basi. So, mimi tunaona basi then there is no need niendelee kutoka hapa. It's better ni cut it short na hapa.
No, unajua hata nikwambie kitu kimoja. Mimi to me on my side. Marion, umenitafuta sana.
Yeah.
Umekuwa comment kwa video zangu YouTube. Ramsey sijai need talk to you nini na nini. But suddenly niliona tu new number imenipigia. But sasa
And when was that?
imekaa ni kitambo. Si nakwambia nilikuwa nimeshanga raizia brother yangu. Lakini akaniambia niachane na hizo story. Hiyo sasa nikanyamaza. So Marion udem alinipigianga siku ya kwanza, unaona? Mimi sasa like unajua kuna vile nime restrict na new number haziwezi ingia. So nilikuwa naona ananicall but haiendi through. Haingii, mimi naiona but haingii. So mimi nikasema si wenye ata feel maybe ata text nijue shida yake anataka ni nini. So dem kumbe alinitext kwanza, hata hakunitext, alifanya kutuma picha ya mtoto. Unaona? Nikamuuliza, nimuuliza form, nilisema tu form. Akaniambia mtoto anakaa familia ikai damu yenu. Unaona? So tukaanza kuchat hapo hivyo. Chat ziko, ningekuwa mtu mwingine mbaya hata chat ningekuwa nimepeana. Unaona? Lakini sasa ni juu kitu yenye sina uhakika, so sioni ya haja. Si ndio? So mimi tunaweza tuambia Marion kitu kimoja. Mimi nakuanga mzuri ukiwa mzuri. Na kama kweli unaekelea brother yangu, I don't think kama hata pia wewe tunaweza fungana. Cause mimi nilikuja ukaletea hiyo kesi, si ndio? Ukitaka nikuhelp umpate. So right now ukiwa na Levyne karibu niko sure umempata. Unaona?
Juu mimi na yeye sasa hatufungani. So usiku umekuja ukaunda stori zako za hivi na hivi na hivi na hivi, alafu mwisho ikuje ijulikane ni uongo. Ijulikana ni uongo. Hata Ruto alisema mambo ni matatu.
Okay. So, sitaki tupoteze wakati. Wacha tumngoje Shedi afika hapa tujue kweli. Sawa Maria?
Sawa.
So guys, stay tuned na mngoje Shedi afika hapa tuweze kujua kuanzia ukoko. Nasemanga ukoko hadi unajua ndio unakuanga Mswahili.
Ati?
Ukoko hadi kuanzia like mwanzo kuna Kiswahili wanatumianga, tunataka kujua kutoka ukoko sijui hadi nini.
Ukoko hadi? Ile
Enda chunguza. So guys, we are here and I hope kwamba kila kitu kitakuwa poa. So guys, stay tuned. Part 2 inakuja. Part 2 inakuja na few. Shedi akifika hapa, nataka kujua kama nakuja hapa. Kama nakuja hapa nawaletea part 2. So guys, subscribe, like this video, achilia comment yako hapo chini. So guys, thank you.